Ukiona mwenzako ona kama dada yako, muone kama ndugu yako. Sawa sawa. Usinidharau saa hii, kwa sababu Daudi alidharauliwa. Alikuwa mchunga kondoo. In the next minute ameshakuwa mfalme. So ukinidharau leo, unaweza kosa mtu akukusaidia baadaye. Nami nikikudharau, naweza kosa mtu akukunisaidia baadaye. Ndio maana watumishi wengi huwa nawaambia, ukiwa na watu kanisani usiwadharau. Wakati utakuwa umeshazeeka, hao watu utawahitaji. Na kama haukuwa unathamini, wataenda. Sema amen. Ninaanza. Najua kila agano liko na alama, na nitaenda mbio kidogo. Kila agano liko na alama. Na kwa sababu kila agano liko na alama, kuna vitu ambavyo vilifanyika ambavyo vimekuwa kumbukumbu. Hiyo alama ni kumbukumbu kwa mwenye kufanyiwa agano. Genesis 17:7. Hizo microphone ziko on. So nikisema Genesis 17:7, mbio inafunguliwa. Nani ako na microphone? Genesis 17:7. Mwingine atafute Deuteronomy 26:9. So nikisema tu Deuteronomy, hakuna waste time. Nyinyi watoto wenye kwa mlango, watoto wenye wako kwa mlango, pita kwa madhabahu, kae chini. Exodus 23:31. Mnashika? Nimesema kwanza Genesis 17:7, Deuteronomy 26:9, Exodus 23:31. Ni mbio mbio tu, hata usijali. Numbers 34:11. Na kama utakuwa unalala hujui vile utaamshwa. Haujui. Nani amepata Genesis 17:7? Soma. Microphone ipatiwane haraka.
Niko tu na sauti, naweza soma.
Haya, soma.
Nitasoma kwa imani.
Ongeza sauti.
Nitasoma kwa imani. Mwanzo 17:7 inasema hivi: agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada ya Mwanzo 17:7 inasema hivi: agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao, kwa kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako.
Agano la milele. Agano la milele inamaanisha ni kumbukumbu. Itakuwa inakumbukwa kutoka kwa baba, kutoka kwa shosho, naingia kwa baba, naingia kwa watoto, inaingia kwa wajukuu, inaenda kwa vitukuu, hivyo hivyo agano. Abrahamu anafanyiwa agano la tohara. Anapewa alama ya tohara kwa kufanyiwa agano na Mungu. So the sign ni circumcision. Alama ni kupatiwa tohara. Usijali, utanielewa tu. Ni kupatiwa tohara. Hii tohara ndio maana unaona mpaka tunafanyaje? Tunatahiriwa mpaka sasa. Inakuwa kama kumbukumbu. Tohara ya Abrahamu ni alama ya agano. That I will bless you and your descendants. Bwana akaagana na Abrahamu kwamba atawabariki, atambariki Abrahamu na kizazi chake chote. Sema amen. Sema amen. Atabariki Abrahamu na kizazi chake chote. Baraka. Sawa sawa? Baraka. You are a blessed woman, you are a blessed man. Kwa sababu wewe ni uzao wa Abrahamu. Na kwa sababu wewe ni uzao wa Abrahamu, Bwana alifanya agano naye Na kumbariki pamoja na vizazi vyake vyote, jinsi tumesoma hapo. And I will bless you with your all descendants. Abraham and after him. Sema amen. Sema amen. Bwana anaanza kubariki Abraham. Na tunaingia kwa kitabu cha Deuteronomy 26:9. Deuteronomy 26:9.
Deuteronomy 26 verse 9 inasema, naye ametuingiza mahali hapa na akatupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali.
Yes. Naye ametuingiza mahali hapa, ameshaanza kubariki, ameshawaingiza kwenye shamba, na hilo shamba ni la Kanaani. The land of Canaan has milk and honey and has been given to Abraham. Hili shamba halikuwa la Abraham, lilikuwa la Kanaani, lakini Bwana anakuja anapatia Abraham. Kanaani anaondolewa. Nitakuja kukuambia kwa nini Kanaani anaondolewa. Abrahamu anapewa shamba la Wakanaani, shamba ambalo limejaa maziwa na asali. Kama unanisikia inua mikono, sema amen. Kama unanisikia inua mkono, sema amen. Sema hallelujah. Exodus 23:31. Nakueleza tu pole pole. Hakuna mtu alikuwa anapata hiyo?
Kutoka 23:31 inasema hivi: Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto.
Yes. Yes. Yes.
Kwa kuwa nitawaitia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako.
Wenyeji wa nchi hiyo nawe utawafukuza. Nani anaambiwa? Abrahamu anaambiwa atapewa nchi. Hiyo nchi amepewa, wenyeji wa hiyo nchi ni Wakanaani. Hao Wakanaani watatolewa na Abrahamu, watafukuzwa kwa shamba lao. Yaani kama wewe mzee akupatie shamba nyumbani, baada ya kukupa shamba nyumbani unakuja unatolewa na mtu, unatolewa kwa hilo shamba. Na Bwana anasema mzee akikupimia shamba anakuambia utapanda mpaka hapa, anakupea mipaka. Bwana akampa Abrahamu mipaka, mipaka inayozunguka nchi ya Kanaani. Abrahamu akapewa hiyo nchi na Wakanaani wakatolewa, na akaambiwa asifanye maagano na wenyeji wa hiyo nchi. Abrahamu anakatazwa, do not make a covenant with people of that land. Sema amen. Mtu wa soft music tafadhali. Kisheria shamba linamilikiwa na Wakanaani, lakini Abrahamu amechukua. Unajua kwa nini? Nakuja kukueleza kwa nini Wakanaani wanatolewa, na hapo ndio utaelewa the effect of a curse as a bondage. Numbers 34:11. Numbers 34:11.
Kisha mpaka utatelemka kutoka Shefamu mpaka Ribla upande wa mashariki wa Aini.
Yes. Yes. Yes.
Kisha mpaka utatelemka na kufikilia upande wa bahari ya Kinerethi upande wa mashariki.
Sema amen. Bado anapewa mipaka. Bado anapewa mipaka. Cheza loud kidogo. Bado anapewa mipaka. Sema amen. Ukipatiwa shamba, kuna watu wataongea. By the way, don't worry what people will say. Mimi hata ukikaa tu hapa, hata nikiwa nahubiri hapa na unaniongea huko, nitakurudishia hayo maneno yako. Na sikudanganyi. Kuna pastor anaweza kuwa anahubiri hapa, lakini watu wamekaa kule nyuma wanaongelea mchungaji.
Sasa kama hapa najua kuna mtu amesha describe kutoka chini mpaka juu. Anasema na amekuja hapa na ukali wa nini? Sisi hatujazoea ukali. Kinachokusumbua ni jinsi umelelewa. Sio ukali wangu, ni jinsi umelelewa. Sema amen. By the way, watu huko mimi I'm tough on them. Because kuna watu usipokuwa tough on them, they don't pray. Mtu ni muombezi lakini anangoja ukuwe tough on him ndiye aombe. Justina anasema roho tembea. Bado msaidie mpaka anaisha nguvu, anakaa chini. Anasema tufunge ibada twende nyumbani. By the prayers need supporter. Sawa sawa. Prayers need supporters. Ukiona mtu anaomba, back up. Back up. Usingoje mpaka achoke. Wakisema tusimame, simama tu. Wakisema kaa, kaa tu. Unless wewe uko na arthritis. Kwa sababu hata ukiwa na hiyo ugonjwa, simba akitokea hapa unapona immediately. Naenda. Lakini kwa mambo ya Mungu niko na siwezi simama. Now, wacha nikwambie kwa nini Kanaani anaondolewa kwa shamba lake. Unajua Noa? Unajua Noa? Noa alizaa watoto wangapi? Alizaa watoto wangapi? Unajua nani na nani? Wa microphone. Sasa kuna mtu ashasema at least sina microphone. At least sina. Sema nani? Noa alizaa watoto wangapi? Shem, Ham and Shem, Ham and washautie wasikia wajui. Shem, Ham and Japheth. Kuna Noah, kuna Shem, kuna Ham na kuna huyo Japheth. Kuna siku Noah, sasa hapo nisikie vizuri. Kuna siku Noah analewa. Wakati Noah analewa, Ham mtoto wake anaona uchi. Ham anaona uchi wa baba yake. Shem na Japheth walipoambiwa kwamba baba yako amelewa na ako uchi, waliamua wakachukua kaguo wakaenda kinyuma nyuma. Hawakuona uchi wa baba yake, wa baba yao. Wakaenda kinyuma nyuma wakamfunika. Wakati walimfunika, baada ya pombe kuisha, wakamueleza, wakamwambia, unajua hapo Ham ameona uchi wako. Na Noa akasema utalaaniwa na kizazi chako chote. Ham ameshalaaniwa na baba yake Noa. Canaan, wacha tusome hapa ndio uelewe kitu nasema. Kufikia hapo umenipata? Noah, Shem, Ham and Japheth. Ham ameona uchi wa baba yake. Shem na Japheth wamefunika. Noah akasema Ham alaaniwe na kizazi chake chote. Na akasema Shem, Ham alaaniwe na Shem abarikiwe kizazi chake chote. Abrahamu ni uzao wa Shem. Ndio maana unapata anaambiwa I will bless you. Abrahamu ni uzao wa Shem. Canaan ni uzao wa Ham. Ndio maana wanatolewa kwa shamba lao, kwa sababu Noa baba yao alimtamkia akamwambia utakuwa mtumwa kwa nyumba ya Shem na Japheth. Ndio maana Kanaani hakurithi shamba na hakukuwa na makao. Alikuwa na shamba. Abraham kutoka kwenye uzao wa Shem akachukua shamba la Wakanaani ambalo baba wa Kanaani ni Ham. Kuna mtu amepotea? Kuna mtu amepotea? Nipate watu 9. 9 people. 9 people. Mnaangaliana nini? 9 people.
Wakuje tu hapa. 9 people. I need 9 people. In fact 10. La evangelist wasimame, karani wasimame, si ndio? Wa keyboardist aache keyboard. I need 9 people. 10. Nyinyi. Pita tu kuja, kuja. Kuja 9 people. Uzuri tuko tu hapa na wewe, hata ukataa kuja mpaka injili ishe. Kwa sababu karani ndiye mnono na yeye ndiye mkubwa kwa wote. Atakuwa Noah. Nataka kuelezea kitu. Simama hapa. Hamu asimame hapa. Hamu asimame hapa. Shema asimame hapa. Jafeth asimame hapa. Asimame hapa katikati. Sijui kama watu wanaelewa namba. Nisema watu 9 lakini kuja mama. Kuja, kuja mzee, mama. Kuja 9. It is just experiment. Sasa watoto wadogo wako huko wamekaa na ngoja mama, toka huko kuja nani? Kujeni. Simama hapa. Angalia mbele. Angalia kwa line ya huyu. Songa huko. Simama. Wewe kuja simama hapa. Hapa. Wengine wabarikiwa, the house of Shem. Ati mimi nimechoka. Mimi nimechoka siendi huko mbele. Mama kuja simama hapa. By the way, when somebody is ministering, yeye sasa ndiye mkubwa wa time hiyo. Yeye ndio boss wa time hiyo. You know I'm a teacher. So tukienda darasani, sasa sisi ndio boss wa hilo darasa. Sasa kuna huyu Noah. Huyu ni Noah. Amelewa na ako uchi. Sijasema uanze kuimagine. Amelewa na ako uchi. Ham akaona uchi wa baba yake. Baba akamlaani. Na huyu na huyu wakaenda kinyuma nyuma, wakafunika uchi wa baba yao, akawabariki. Abraham, Noah akasema, Shem, utabarikiwa vizazi vyako, you will be blessed. Abrahamu is the 10th generation. Ukisoma Genesis chapter 9 verse 25, hiyo ni ya generation of Ham, utapata hapo. Na Genesis 9:18 to 25 pia utapata baraka hapo. Sitasoma zote, I'll not read all. Bora uelewe kitu nasema. Huyu naye Jafeth akaambiwa kwamba utaingia kwa nyumba ya Shem, atakuwa mmoja wa Shem. Huyu hakubarikiwa, lakini aliingia kwenye nyumba ya nani? Ya Shem. Sasa huyu ni Shem. After vizazi 10, after vizazi 10 akaja huyo, akaja huyo, akaja huyo. The ninth generation ni Tera, baba wa Abrahamu. Abrahamu ni 10th generation. Sasa na assume this is the 10th generation. Abrahamu sasa amebarikiwa. Na huyu naye ndiyo Kaanani. Ham alikufa kitambo, yeye ndiye aliyelaaniwa pamoja na kizazi chake, lakini huyu ndiye anayeface madhara ya laana ambayo huyu alipewa wakati aliona uchi wa baba yake. Na hawa nao wakaambiwa wataingia kwa nyumba ya Shem. Ingieni kwa nyumba ya Shem. Wewe ingia huku, unaenda aje unapita Shem? Sasa the house of Japheth ikakuwa nyumba moja na Shem, na Ham akabakia peke yake.
Na vizazi vyake. Sasa hii Kanaani ambayo unasikia tunaenda Kanaani, walikuwa watumwa. Hawakukuwa na shamba, walikuwa nalo wakanyang'anywa kwa sababu ya laana ya Ham. Ham is the father of Canaan and Canaan is cursed and this is Canaan now. Sijasema you are cursed. Sema amen. Kuna mtu amenielewa hapo? Kuna mtu amenielewa hapo? Mnaweza kaa chini. Wapigie makofi. Sasa kuna ile laana ambayo wewe wazazi wako walifanya na haukujua na haukuelewa. Mzazi wako aliapa kwamba alipata mimba ya mganga, akasema huyu mtoto nikimzaa atakuwa mganga, lakini wewe umezaliwa umekataa uganga, ama ile laana ile damu ndio inakufuata, haujui ni hiyo. Shosho alioleka akapiga mume akatoka kwa ndoa. Mama alioleka akapiga mume akatoka kwa ndoa. Sasa ni wewe, usipovunja hiyo laana utapiga mume unatoka kwa ndoa, kwa sababu that is an effect of a curse as a bondage. Ndio maana baba alikufa maskini, wewe uko maskini, watoto wako watakuwa maskini usipokataa hiyo laana. Na hiyo laana ndio nataka ivunjike leo. Hiyo laana ndio nataka ivunjike leo. Nasema hiyo laana itavunjika leo kwa jina la Yesu. Hiyo laana ndio nataka ivunjike. Watu hawanielewi. Hiyo laana. Mama yako alioleka kwa akiwa mke wa pili. Shosho kwanza, shosho ndiye alianza. Shosho ndiye alianza akawa mke wa pili. Nasikia kitambo alikuwa anaburutwa. Sema anapewa mume. Akata mimi sitaki kukaa hapo, lakini after 2 weeks shamba limejaa asali na maziwa. Anakubali na anaendelea kukaa. Shosho alianza akaoleka mke wa huyu. Mama yako akaoleka mke, na wewe saa hii sema amen. Sema amen. Hiyo ni laana ulipewa. Kuna mtu aliapa akasema nyumba ya mzee Isaiah Urama, mzee Isaiah nyewe Isaiah. Wakasema nyumba ya mzee Isaiah haitabarikiwa na chochote. Ndio maana Isaiah anang'ang'ana kila wakati kwa sababu ya ile laana. Sijasema unang'ang'ana, mimi sijui maisha yako. I'm just trying to tell you. I'm just trying to tell you that kuna effect of a curse ulinenewa na baba na mama, ama ilifanyika haukujua. Unasimama leo ni ukisikia tu simama, unaambia Bwana, mimi sikukuweko ama ulikuwa? Wakati Joshua alikuwa anaoleka kama mke wa pili, ulikuwa? Alikwambia anaoleka mke wa pili. Kanaani hajui kama Hamu aliona uchi wa baba yake. Wao wanapitia tu mateso na hawajui. Unaambia Bwana, ili jina hawakuniuliza. Mimi walinipea tu. Walinipea tu jina, na hili jina lilikuwa jina la wizi. By the way, mchungaji hakopeshwi nini? Pesa. Kwa sababu ukikopesha mchungaji pesa, tena ukimdai sana anakulaani. Mchungaji anakulaani. Sheukati ndiata. Sheukati ndiata. Sikia hii. Mchungaji hakopeshwi pesa. Anaenda kwa mchungaji anakuambia nikopeshe shilingi, unamkopesha. Jua tu umempea. Mimi wangu huko wakinipea, wakinidai tena na walaani. Sema amen. Lakini wachungaji hawakupewa kinywa cha kulaani. Waliambiwa watamke baraka kila wakati. So mchungaji yeyote ambaye amekusimamia kama baba, ambaye amekusimamia kama baba, hakopeshwi pesa. Mpe. Ndio maana, thank you. Ndio maana baba yako akiiba ndizi alafu aanze kumkimbiza, waulize huyo mwizi ako wapi?
Na useme ako hapo ni baba yako, utalaaniwa na ndizi ya wizi. Ham ni mlevi, Noa ni mlevi, analaani mtoto wake. Mlevi analaani. Pea tu baba pesa, achana kusema oh sijui wachana na pombe, hiyo ni shida yake. Pea tu baba yako pesa, achana naye. Sema amen. Kuna mtu amenielewa kitu? Kuna mtu amenielewa kitu? Sema kuanzia leo. Sema kuanzia leo. Wacha kuweka sura ya kazi. Najua kuna watu ambao hawajafurahia kama nimesimama hapa. Najua. Unajua nikiwa Kaimosi, maybe niwaambieko tu kidogo. Mimi nilianza kuhubiri 2023. Na 2024 ndio vita vilinianza. Na that time nililetewa nyumba 10. Wakaja wakagonga pahali tulikuwa tunaombea. Na hizo rungu zao wazee watano. Wakaja wakasema mnatupigia kelele. Nilikuwa nafanyia msichana mwingine hapo deliverance. Wakasema huyu msichana tumempea pombe ndiye aanguke chini, hana mapepo. Lakini na sisi tukaambiwa, na mimi nikachukua hizo vitu zote. Nikasema chochote kilicho kwa huyu msichana na kiwaingie saa hii. Wakiwa kwa mlango, wakiwa hapo, nikiwa hapo kwa madhabahu. Siwezi, unajua kuna watu ni waongo mpaka yani unaweza fikiria nakwambia kitu cha kweli na ni uongo mtupu mpaka unakubali. Hizo vitu nikamwambia zinaingia kwenu. Watu wakaendelea tu kuomba. Mama wa hilo boma kumbe ndiye alikuwa ameleta hao watu. Sasa anakuja ananyamazisha watu. Akanyamazisha na wakaita mkubwa. Wakanichukua. That day I was sick. Nilikuwa mgonjwa, but nilikuwa najikaza. Unajua hata askofu akiwa mgonjwa sometimes hauwezi jua. Nikajikaza kwa sababu ni baba. Nikajikaza. Wakanitoa nje. Wakaniweka, na wakati nilitoka nje na watu wangu wote wakaenda kwa magoti. Kuna huyo alipigia askari akamwambia kuja na Land Cruiser moja. Msichana mmoja alikuwa intercessor wangu. Akasema Land Cruiser moja haitatosha, mwambie aje na hizi mbili. Na wakapiga magoti wakaanza kuomba. Na mimi wakaniuliza, kijana, utatembea ama tukufunge? Nikamwambia kwa sababu hii imekuwa yenu na haijakuwa yangu, mnaweza nifunga ama mnaweza niwacha tu kwa staili ambayo mtaona ni vyema kwenu. Lakini Mungu akanisaidia. Hawakumaliza, askari wakaja, hawakuja, sikuenda kwa jela. Ukiomba Mungu kwa bidii, Mungu atakupigania. Nimepitia changamoto mingi, hata nikianza kueleza sitamaliza. Huu mwaka wamekuja wakakalisha kikao. Na uzuri usiku yake Mungu akaniambia kwamba niko kwa kikao, lakini kuna principal na kuna secretary hapo na kuna watu. So secretary is talking maneno ya uongo kunihusu. Na wako kinyume changu wote. So wakati nilitaka kujieleza, principal akaniambia funga mkutano tuondoke. Na hata kama hiyo ndoto haijaisha, mzee wa boma akanipigia simu. Akaniambia, Ambrose, tuko na meeting leo. Najua ndio hii. Wakati nilienda saa 8 kwa sababu ilikuwa Saturday. Na Saturday mimi hufanya ibada kuanzia saa 4 mpaka saa 11. Wakati walikuja saa 8 nikamwambia nikimaliza ibada nitakuja kukuona mzee. Mwambie hivyo. Akapeleka message. Na mimi tena wakati alipeleka message akaamua kunipigia sasa. Nikasikia sauti ikiniambia nenda tu. Asione kama kwamba umemdharau. Nikaenda nikakaa hapo. Mzee akawaambia, najua uzuri wananiogopa. Niliambia mzee wa hilo boma kwamba ukitoa hiyo cutout ya stima, kwa sababu alikuwa amezoea nikianza maombi anakata cutout. One day nikimwambia this is the last day, ukitoa utakufia hapo, utapigwa shock. Since that day hajaitoa. So wakati nilikuja hapo akaniambia, akaambia watu wote ongeeni chenye mlikuwa mnaongea kama Ambrose hayuko. Na wakaongea na nikawaambia maneno yenu nimewasikia. Lakini mimi maombi nitaomba tu. Hawezi niambia ufa zinacheza huko nje, maombi yangu ndio kelele. Nikamkataza. Sometimes you need to stand tough. You be tough. Be tough.
Be tough, utasonga. Be tough, utasonga. Utasonga. Watu wameongea mabaya kabisa, lakini hiyo hainijalishi. Sasa hata mtu akikuongelelea, hata akikuchukia, that is none. Hawezi kukuongelea mwaka mzima, hawezi kuchukia mwaka mzima, hawezi kupiga mwaka mzima. Sema amen. Kama unanisikia inua mikono, sema amen. Effect of a curse as a bondage. Sema leo. Sema leo ninatoka. Sema kwa sauti, sema leo ninatoka kwa laana ambayo babu, ambayo shosho, ambayo mama aliyekewa inayoniandama. Leo ninatoka. Leo ninatoka. Simama, sema fire. Simama, sema fire. Sema amen. Joshua 6:26. Na hapo tunaelekea sasa mwisho wa injili, na hapa it is very tough. Joshua 6:26. Wakazunguka ukuta wa Yeriko. Yoshua akasema atakayeinuka tena na kujenga ukuta wa Yeriko ataujenga kwa gharama. Ukuta wa Yeriko ulibomolewa, na akasema atakayesimama na kujenga ukuta huu atajenga kwa gharama. Joshua 6:26. Leo hizo laana ambazo unavunja leo, atakayesimama tena kuzirudisha tapigwa na moto. Tapigwa na moto. Kwa sababu neno la nabii halijaenda bure. Joshua alikufa kitambo. Kama kuna mtu amepata asome. Joshua 6. Na mwingine atafute 1 Kings 16:34. 1 Kings 16:34. 1 Kings 16:34.
Joshua
Joshua 6:26.
6:26.
Yes.
Tasoma. Naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko.
Yes.
Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo.
Sema amen. Yoshua akasema atakayeanza kujenga ukuta huu, mtoto wake wa kwanza na akufe. Akienda kumalizia kujenga, mtoto wake wa mwisho na akufe. 1 Kings 16:34. Na hicho ndio kitabu cha mwisho. Nikisema kitabu cha mwisho watu wanafurahi. Nasema at least injili iko kuisha, twende nyumbani. 1 Kings 16:34.
Inasema hivi.
Yes.
Katika siku zake Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akajenga Yeriko,
Yes. Yes.
akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu
Yes. Ngoja kidogo. Akafiwa na Abiramu mtoto wake wa kwanza. Hieli alisimama kwanza kujenga ukuta. Yoshua ametamka, lakini Hieli amejifanya kiburi. Ameanza kujenga ukuta wa Yeriko tena. Wakati aliweka tu msingi hivi, mtoto wake wa mwisho akakufa. Abiramu. Endelea.
na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Joshua mwana wa Nuni.
Yes. Sawa sawa na neno la Mungu alilolinena na Yoshua. Mtoto wake wa mwisho wakati anaweka malango, mtoto wake wa mwisho Segubu anakufa. Leo ukivunja hiyo laana, atakayetaka kuijenga tena atapigwa. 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 Maana neno la nabii limesimama. Na yeyote atakayetaka kujenga atapigwa na majeraha. Na akimaliza Leo kama huna ndoa, unaona ukitoka tu hapa utasikianga tu wewe. Na kama ulitoka kwa ndoa utarudi. Utarudi. Kwa sababu unajua watu wakiachana, mmoja anasema hautaipata kama mimi, ushindwe, hautaipata kama mimi. Na ndio maana huyo mtu anasema hautaipata kama mimi, ndiye ametaabika. Kwa sababu wakati aliachana na ule mwingine, yule akamwacha kwa usalama, akamwambia nenda kwa amani. Apandacho mtu ndicho avunacho. Ukipanda hasira utavuna hasira. Ukipanda uzembe utavuna uzembe. Usipoomba hakuna atakaye kuombea. Usipokuja kanisa hakuna atakaye kuja kwa kanisa. Ni kama tu ukienda msalani, hawezi patia mtu anasema nenda unikojolee hiyo. Unamtuma.
Utaenda peke yako. You will go alone. Utakuwa peke yako.
Paulo anaambia Timotheo, kuna mama mjane hapa. Uko na miaka ngapi? Paulo anaambia Timotheo kwamba mjane ni mtu ambaye aliko na miaka 60. Kama wewe si hauna miaka 60, wewe si mjane. Anasema kwamba kwa sababu damu zao bado zimechemka. Below 60 damu zako bado zimechemka. Sasa anasema mjane ni mtu ambaye anaanzia miaka 60. Mmenielewa? Kuna mjane, kama nimegusa mjane samahani. Mimi siwajui.
Sema amen. Sema amen. Natangazia yule mchawi ambaye aliyekuwekea laana, akiwa aliweka laana ya uongo, akawa alikupangia kukosa kazi, leo apigwe na moto. Apigwe na moto. Apigwe na moto. Simama, simama, simama. Ati mchawi atapigwa na moto. Mchawi atapigwa na moto. Anakuharibu hiyo laana. Anakuharibu hiyo laana. Uambie Yesu, uambie Yesu. Uambie Yesu, uambie Yesu. Laana ambayo uliwekewa inaondoka. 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 Nasema inaondoka. Hiyo laana uliwekewa wakati ulijua haukujua, toka. Inaenda. Leo inaisha. Leo unapata mume.
Unajua kuna watu wako na spirit of rejection. Wako 31 na hawajaolewa. Wanaanza kupiga picha wakiwa wamevaa nguo zimefikia hapa. Wanaweka kwa mtandao. Lakini kwa sababu kuna spirit of rejection ndani yako, mtu akiona anasema sasa huyu naye anapita mbio sana hata angalii. Sasa huyu naye anachukia kwa sababu of spirit of rejection.
Leo inaenda. Leo inaenda. Nasema inaenda. Nasema inaenda. Fire!
Songa hapa. Watu watoke huko nyuma.
Kama uko na mgonjwa anapona leo.